Hapa ni shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumatatu ya leo. Serikali ya Tanzania imetoa angalizo juu ya uuzaji chakula nje ya nchi kutokana na baadhi ya maeneo nchini kukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Waziri wa Chakula, Kilimo na Ushirika, Mhandisi Christopher Kajoro Chiza amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano unaoshirikisha wataalam kutoka nchi 17 barani Afrika wanaokutana jijini Dar es Salaam kujadili masuala ya chakula na lishe. Waziri Chiza amesema kuwa nusu ya maeneo ya nchi yanakabiliwa na uhaba wa chakula na kwamba ni vyema chakula kilichopo kisiuzwe nje ya nchi ili kuiwezesha serikali kukipata kwa urahisi na kukisambaza katika maeneo yenye uhaba wa chakula nchini.
Kwa kazi tunayoifanya sasa ni kuchukua chakula kule ambako kuna ziada kwenye mikoa ambayo ina ziada, ili tuweze kulisha ile mikoa ambayo ina njaa. Lakini kwa hali ilivyo sasa tunavyokwenda, maeneo mengi chakula kimeanza kuwa kizuri, mahindi yameanza kuwa mazuri. Naamini ndani ya miezi kama mitatu hivi minne, hali ya chakula itakuwa imestabilize. Yako mambo mengi ambayo tunataka sasa yaingie, na ndio maana nimesema katika muda mfupi ujao tutaleta sera mpya ya kilimo ambayo itazungumzia mambo mengi ambayo hayakuwemo katika sera iliyopita. Itazungumzia masuala ya lishe, itazungumzia masuala ya sekta binafsi kushiriki katika uzalishaji wa kilimo, mazao ya kilimo, na mambo mengine mengi.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la Zimamoto nchini Tanzania limeanza zoezi maalum la ufundishaji juu ya njia na mbinu za kujikinga na majanga ya moto pindi yanapotokea ili kunusuru mali na maisha ya binadamu ambayo yamekuwa yakipotea kutokana na moto. Jeshi hilo limeanza zoezi hilo mapema leo ambapo wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya Jeshi la Wokovu jijini Dar es Salaam walipatiwa mafunzo, huku jeshi hilo likitangaza kuendelea na mafunzo kama hayo katika taasisi na watu mbalimbali nchini kote.
Wanatambulika na serikali na ni watoto wenye mahitaji tofauti, na tumeona ni muhimu sana kuja kuwafundisha elimu ya moto, kwamba moto unapotokea wafanye nini, moto unapotokea wanahitaji kumuita nani, na namna ya kujiokoa pindi majanga yanapotokea moto.
Kama mimi nafurahi sana kwa sababu tunaenda tunajifunza, naweza kuwafunza hata nyumbani kuhusu moto. Nitawaeleza jinsi tunavyofundishwa shule na nitawaambia hata wa nyumbani, nitawaambia kwa kuwa mnatumia moto, yani mkitaka kuzima moto mnafanya tulivyofundishwa shule.
Nachukulia haya mafunzo ni mazuri kwa sababu yanalenga kuwajenga watoto wapate uelewa kuhusu masuala ya zimamoto.
Serikali tusaidie kuja mashule mbalimbali ya bweni ili kutusaidia zaidi, kutufunza jinsi ya kuzima moto tujue zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waziri wa mambo ya nje ya nchi nchini Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Oman Yusuf bin Alawi bin Abdullah leo wametia saini makubaliano ya uwekezaji na ushirikiano baina ya Tanzania na Oman katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, nishati na madini, viwanda na biashara, elimu, afya, uwekezaji, utamaduni na habari. Makubaliano hayo yanafuatia makubaliano ya awali yaliyosainiwa tarehe 14 Oktoba mnamo mwaka 2009 kati ya nchi hizo mbili mjini Muscat, Oman, ambapo leo yamefikia makubaliano ya mwisho ili kuanza rasmi shughuli za uwekezaji nchini Tanzania.
Kazi yetu sisi upande wa serikali ni kujenga mazingira ya kuwawezesha watu binafsi na kampuni za watu binafsi kuhangaikia nafasi za aina hii. Tunatengeneza legal framework, yani mikataba ya kisheria ya kuwaruhusu Watanzania wafanye biashara na nchi ya Oman. Wale watakula kila kitu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.